ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا
Katika Qur'ani tukufu kuna kisa cha ajabu sana, kisa cha A'raaf.
ما
Ni sehemu iliyoko kati ya pepo na moto. Hapa ndipo wanapokuwepo watu ambao mizani yao haikuzidi mema wala haikuzidi mabaya. Wako katikati wakisubiri hatima yao. Wakawaita watu wa peponi kwa hamu kubwa na kusema, salamun alaikum, amani iwe juu yenu.
سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Lakini hawakuweza kuingia, japokuwa mioyo yao ilijaa tamaa ya kuungana nao. Kisha nyuso zao zikageukia watu wa motoni, na kwa hofu wakasema, Mola wetu, usituweke pamoja na watu madhalimu. Hapo ndipo wale wa Arafu wakawatambua baadhi ya watu wa motoni waliokuwa majirani, viongozi au hata marafiki zao duniani. Wakaita kwa sauti ya kuumiza, je, yale mliokuwa mkijiona na kiburi chenu kimewafaidieni nini leo? Ewe ndugu yangu katika imani, kisa cha A'raaf kinatufundisha funzo kubwa. Dunia hii si ya kudumu. Tusidanganyike na mali, cheo au kiburi, maana mwisho wake ni ama pepo au moto. Tujitahidi kuongeza mizani ya mema, ili tusije tukawa miongoni mwa wale waliokwama katikati. Omba kwa Allah kuepushe na moto na akuandike miongoni mwa watu wa peponi. Amin.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.